Kwa hiyo ndugu yangu, ndo kama hivyo nilivyokuambia.
Unamaanisha kweli wewe ni fake kama nilivyo mimi? Lakini hata siku ya kwanza tulivyokutana nilikuona, na ungechelewa kidogo tu pale ningekuumbua.
Ungeniumbua vipi wakati wewe mwenyewe ni njaa zinazokusumbua kama mimi? Huna dawa yoyote ile. Bora yangu mimi natumia hata Biblia yenye upako.
Ubora? Ubora gani? Halafu usijisaulishe kuwa upo kilingeni kwangu. Tunafanyaje ili tuendelee kupiga hela?
Kwa vile tumeshafahamiana na IQ zetu zinaendana, kwa hiyo hapa maokoto yatakuwa maradufu sana. Hapa ni mjini bwana, hatutakiwi kukaa kizembe.
Sasa ubaki na amani ya Bwana.
Sote. Sote.
Naam.
Rudi mara moja. Inama nikwambie. Acha ujinga. Unambadilishia nani sauti? Unajisaulisha kama uko kwenye himaya yangu. Au nikugeuze kuku?
Kwenda huko bwana. Tutoe shida zako hapa. Kwa uganga gani ulionao? Ah, bwana poa poa, tutazidi.
Sawa familia.
Ah, ndio utoe sasa hayo manguo. Bwana wenyewe hauna.
Hizi ndo zinaniweka mjini.
Haina noma.
Poa poa.
Kwa maana kesho tuende shambani mwanangu.
Naende shambani.
Sasa kwa ulimbo wewe.
Ah, mimi siwezi kwenda shambani.
Yaani vibaya.
Tafuta vitu vya kufanya. Mimi shambani siwezi kwenda hata kwenda.
Wewe Pastor Sote huyo.
Pastor Sote.
Wewe Pastor Sote.
Pastor Sote.
Pastor Sote wewe. Huyu pastor leo kavurugwa na nini?
Hata mimi sielewi. Na huko sijui anatoka wapi. Alafu hii njia si inaelekea kwa mganga hii?
Ndio. Mwanangu wewe, kesho ende shambani.
Na mimi nimeshakwambia shambani siendi. Eh bwana, kwani lazima kwenda kulima bwana?
Usipolima uli mwana.
Tusilazimishane sasa basi, kama na sehemu ya kula.
Ah, maza takutia viboko.
Ah, achana na mimi bwana.
No, mama nakwambia.
Shalom, shalom Pastor.
Shalom mtoto, haujambo?
Sijambo.
Mtoto, imekuwa zaidi ya mara mbili tunakutana. Huku unaelekea wapi?
Naelekea kwa Mangi, mama amenituma mahitaji.
Oh, kumbe unaenda kwa Mangi. Ni vizuri, lakini nakumbuka mara ya mwisho tunaonana uliniambia kuwa wewe ni mwanafunzi, na mimi kuna kitu nilitaka kufanya kwenye maisha yako, kwa sababu mimi ninatembea na upako wa Bwana.
Oh, Pastor, ni kitu gani hicho?
Nikikutazama naiona kesho yako iliyo bora, lakini nikwambie kitu kimoja bwana mdogo, usipoendelea kuiombea hiyo hali ulionayo, naona kabisa mwisho wako unaweza kuwa mbaya. Sasa basi, ili usije kuwa na mwisho mbaya katika masomo yako, ningeomba utoe walau sadaka ili niendelee kukuombea kuliweka hitaji lako mbele za Bwana.
Lakini Pastor, nimekuambia kabisa hii hela nilionayo nimeagizwa dukani kwa Mangi nikachukue mahitaji na nikitokea kwamba nimekupa wewe nitaenda nyumbani kuchapwa.
Labda nikutoe wasiwasi bwana mdogo, endapo mama yako akifahamu kuwa hiyo pesa umetoa sadaka kwa pasta, hata kufanya lolote, kwa sababu anafahamu Ni nini inaenda kutengeneza? Inaenda kutengeneza nguvu ambayo kwa baadaye itakuwa ni faida kwa familia nzima.
Sawa Pasta. Pia lakini usisahau uniombeka ili niweze kufaulu.
Hilo limekwisha kabisa, kwa vile umeshalikabidhi mikononi mwa Pasta Soti. Ondoa wasiwasi. Yaani ni kwamba usipokuwa unashika namba moja, basi namba mbili ni ya kwako. Kuwa na amani kabisa.
Sawa, nimekuelewa. Mimi ngoja niende.
Sawa, msalimie mama nyumbani.
Sawa.
Hapa ninatakiwa kubadilisha njia, huku siendi, mwishoni nitayakanyaga. Narudi huko. Agnesi, unajua ninashindwa kukuelewa kabisa, wewe ni mtu wa aina gani? Tayari ulishafanyiwa maombi na wewe ulishafanyika kuwa kondoo wa Bwana, lakini cha ajabu umeshindwa kabisa kuwa na subira. Unaamua kuchanganya mabwana wawili. Mabwana wawili huwezi kuwatumikia ukaweza, haiwezekani kabisa.
Samahani Pasta, nilishindwa kuwa na subira. Hata hivyo hayakuwa mawazo yangu, ni rafiki yangu ndio anishauri kwenda kwa mganga.
Agnesi, Agnesi, unaona sasa marafiki jinsi wanavyokuharibu katika maisha ya kiwokovu. Tunafundishwa kuwa na marafiki ambao wanaweza kukushauri vizuri na sio kukupoteza. Wewe unafikiri kwenda kwa mganga ndo suluhisho ya ndoa yako?
Nilidanganyika Pasta. Huwezi amini, baada ya we kutoka hapa mume wangu alibadilika sana, mpaka ikafikia hatua ananiletea mwanamke hapa nyumbani eh? Hivyo ikabidi nikubali ushauri wa rafiki yangu. Lakini Pasta, naomba unisaidie kwa awamu nyingine tena.
Pole sana. Unajua kwenye huu ulimwengu kuna watu wanapandwa na mapepo ambayo usipoweza kusimama imara unaweza ukadhani umekutana na shetani macho kwa macho. Lakini nikutoe wasiwasi kwamba Bwana ni mtu anayesamehe. Kama kweli umeamua kukiri na kuomba msaada kwa Bwana, nipo tayari kukusaidia, lakini unatakiwa kuandaa sadaka iliyonona ili kusudi mimi mtumishi wa Bwana nikeshe mlimani siku 14 nikiwa naiombea ndoa hii. Hii nyumba inatakiwa iwe na amani, na baada ya hapo natumaini nikirudi nitakuta majibu mazuri ndani ya nyumba hii.
Sawa Pasta, nashukuru sana, na imani sadaka yako nitaiandaa kwa ajili ya Bwana.
Sawa, naomba kuondoka, lakini siku zote Bwana anaubariki mkono unaotoa kuliko unaopokea. Hivyo unaruhusiwa kutoa sadaka. Umefanya vizuri mama, naomba nikuache katika amani ya Bwana.
Amina Pasta. Bwana akutangulie na pia akuongoze katika maombi.
Amina.
Wangu, mbona leo umependeza sana mama watoto, unaelekea wapi?
Hivi siku hizi tunafuatiliana eti? Mbona ukiwa umetoka hapo waga sikufuatilii?
Kwa hiyo sasa hivi tumeanza kudharauliana, si ndio? Unaamua jambo lolote kwa wakati wowote bila kunishirikisha mimi. Maana yake sasa haijulikani humu ndani mwanaume nani, mwanamke nani. Wewe mwanamke, badilisha tabia zako hizo ulizozianzisha.
Ama kweli walisema mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Ulivyokuwa unaniletea wanawake zako mpaka hapa nyumbani, eti unategemea heshima kutoka kwangu, alafu nikuheshimu wewe? Hiyo sahau. Kwa taarifa yako, mguu wangu huu unaoondoka hapa, naenda kutafuta dalali ili anitafutie wateja nipate kuuza ile nyumba ya ulisi wa marehemu baba yangu.
Hivi wewe mama una kichaa? Una shida gani humu ndani? Mbona kila kitu mimi nakununulia hapa? Hizo pesa nyingi za ile nyumba, pale nyumba ni ya gharama sana. Hizo pesa unataka upeleke wapi? Kama tatizo gani ulionayo wewe hapa mpaka ukauza nyumba? Unalala njaa, matumizi sikupi kutosha, nguo sikununulia nzuri, gari nimekununulia pale. Wewe unataka nini wewe? Una mapepo? Umerogwa? Umechanganyikiwa? Wewe vipi bwana?
Halafu nakuomba usinipigie kelele, usinipigie kelele kabisa. Ile nyumba ni ya marehemu baba yangu mie, sio babako wewe, na uwezo wa kuiuza muda wowote, saa yoyote, dakika yoyote, na pesa nikafanyia kwa matumizi yangu yoyote, na sitaki kuulizwa na mtu yoyote. Na tena naomba nikuache.
Wewe mwanamke wewe, wewe mwanamke wewe, unachokitafuta utakipata. Sijui wewe unajikuta nani yani?
Umejisaulisha kama matatizo ulianza mwenyewe. We jizime data tu, ningoje niondoke zangu.
Nasema hivi, wewe ondoka, ukirudi utanikuta hapa. Mimi nipo hapa, utanikuta, utanieleza kila kitu. Shit kabisa. Watu wa siku hizi umeshaota mapembe. Pumbavu na nusu.
Hivyo mwanaume, mbona unakuwa na ahadi za uongo? Unaishia tu kuniahidi kuniahidi mpaka leo.
Ah, my dear wangu. Sikia nikwambie kitu mama mama. Yaani wewe ninavyokupenda kwenye hili dunia lote, bora wafe wote tubaki wawili. Ahadi yangu mimi ya kukuoa wewe iko pale pale kama kufa. Kwa hiyo usiogope, usiwaze, mimi ni wako, na mwisho wa siku lazima uvae shera. Sikia nikwambie my dear wangu, hata vile kule nyumbani mke wangu ameshanikera. Sasa amefikia hatua kufanya maamuzi bila kunishirikisha mimi mume wake. Sasa nataka nimuoneshe kuwa mimi ni nani mule ndani. Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi wewe uanze kusherehekea tu, kufurahi, ujue mambo yanakaribia kuiva.
Baby, unasema kweli? Siamini kwa macho yangu. Natamani hiyo siku ifike. Waliosema sitaolewa kama naona vile ndo naolewa mwenzenu hivyo.
Sawa, naomba unipe kanafasi kadogo tu, yule nyangumi nataka nikamtoe mule ndani, na wewe muda si mrefu unaenda kuwa mama mjengo pale. Yaani sitaki hili jambo nilicheleweshe tena, nataka nifanye haraka. Uwe mama wa familia.
Wow.
Amen.
Amina.
Sasa kulingana na maombi niliyofanya, majibu nimeyaona ya matatizo yako. Tatizo lako linaonekana lipo miguuni mwako. Kwa hiyo tunatakiwa kulivunja hilo tatizo mara moja. Unatakiwa kwenda kutoa nguo zote za ndani, yani za ndani ya mwili wako, nguo za ndani, ndo uje tuendelee na maombi. Hautakiwi kukataa kabisa, kwa sababu haya siyo maneno yangu, bali ni maneno ya Bwana.
Haleluya, Bwana atatenda.
Ya leo si ya zamani, ya leo si ya zamani. Oh, yeah.
Muda sio mrefu mama, unaenda kubarikiwa, unaenda kupokea uponyaji kwa sababu umeitii sauti ya Bwana, na maombi yanayofuata sasa hivi yatakuwa kitofauti kabisa, lakini ninakuomba usiogope, maana ndiyo uponyaji wenyewe. Hatua inayofuata, naenda kuiandaa meza ya upako. Tukisoma maandiko matakatifu tunaambiwa kuwa Ibrahimu aliandaa madhabahu alipotaka kumtoa mwanaye wa pekee Isaka. Sasa na mimi leo Pastor Salt naiandaa madhabahu kwa ajili ya kuvunja hicho kilichopo miguuni mwako. Unatakiwa kusimama. Simama juu, simama kwa miguu yako mwenyewe. Oh, haleluya, haleluya! E Bwana, tazama na mnyenyua kama Isaka alivyowekwa kwenye madhabahu. Bwana, hautakiwi kuogopa kitu chochote mama, kwa sababu haya ndiyo maombi yenyewe, na kwa kufanya hivyo unakwenda kubarikiwa kuliko wanawake wote, na tatizo lako litaisha leo. Muamini Bwana atatenda, atatenda Bwana. Mama, hautakiwi kuogopa kabisa, maana huu ndo uponyaji wenyewe.